Habari zenu mabibi na mabwana, karibuni tena katika kipindi chetu cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule Mama JJ. Kabla hatujaendelea na mada yetu ya leo, tuendelee kujikumbusha nini maana ya umiliki. Umiliki ni hali ya mtu kuwa na kitu au vitu ambavyo mpelekea kuonyesha ana mali anayomiliki au ana mali anazomiliki. Mada yetu ya leo tunaenda kuongelea swala zima linaloitwa kustaafu. Sasa kabla hatujaendelea kuchanganua au kujua kitu chochote kinachotokana na kustaafu au ni nini kiko ndani ya kustaafu, lazima tujue nini maana ya kustaafu. Kustaafu ni wakati maalumu ambao mtu huacha kazi. Wakati maalumu wa mtu kuacha kazi. Na kwa nini mada hii nimeileta leo, ambao watu wengine hapa kwamba mnasubiria tuongelee vitu gani vya kuweza kuzalisha au kumiliki. Hapa kuna umuhimu sana, na leo tunaliongelea ili bado tuna nguvu. Sasa nitakuja nianze na kipengele namba 1. Kipengele namba 1 kinasema wastaafu wengi wanakufa mapema kwa sababu ya malazi yanayoletwa na msongo wa mawazo ya kipato. Au tunaweza tukasema watu wengi wastaafu wanakufa mapema kwa sababu ya malazi yanayoletwa na msongo wa kipato. Kipato ni kama fedha, nasema tunaelewa. Ndio sababu imetuletea leo tunaenda kuongelea hii swala la kustaafu. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kwenda kuzuia ili watu au wastaafu, tukiwa mimi na wewe, linapofika muda huu lisije likatukuta kwamba mawazo yanatuletea labda maradhi ambayo mpaka yanatupelekea sisi kufa. Sasa tunafanyaje? Tumetoka kipengele namba 1 ambacho kimeonyesha kabisa hapo watu wengi wanakufa kwa ajili ya msongo wa mawazo ya kipato. Tunakuja namba 2. Ninaweza kusema kumbuka au tukumbuke, kuna siku hatutokuwa na nguvu tulizonazo, madaraka tulionayo, ushawishi tulionao, au mzunguko wa kifedha ambao tulionao. Ninarudia tena, tukumbuke kwamba kuna siku hatutokuwa na hizi nguvu tulizonazo, ushawishi tulionao, nguvu tulizonazo na mzunguko hata wa kifedha hautokuwepo. Kwa sababu muda mwingi binadamu tunapenda kujisahaulisha au tunaishi yale maisha yani kwamba ya leo ya kesho hatuyajui, lakini kesho ipo. Kama leo ipo, kwani kesho isiwepo? Na kama jua leo lipo, kesho kuna mvua. Kwa kama leo tuko juani, tunapokuwa kwenye mvua tumejiandaa vipi? Ndio tunakuja katika yani kipengele chetu cha tatu. Kipengele chetu cha tatu nasema tumia muda wako kwa kujipanga kisaikolojia, nguvu ulizonazo, pia kifedha. Kwa nini tunasema tumia muda wako kujipanga kisaikolojia? Kwa sababu kila kitu kinaanzia hapa. Yaani hapa ukiamua kwamba mimi sijali ya kesho, kitafanya. Lakini hapa ukisema hivi najali ya kesho, kichwa kitatekeleza. Kwa hiyo tunaposema tunajiandaa kisaikolojia kivipi, tunajua kwamba kuna kesho. Kesho hiyo sitokuwa na nguvu nilizo nazo leo. Kesho hiyo sitokuwa na ushawishi nilionao leo. Kesho hiyo sitokuwa na mzunguko wa kipesa. Kesho hiyo sitokuwa na ushawishi. Kwa hiyo hapa saikolojia tujipange. Nguvu nayo muhimu sana. Leo unaweza ukakimbia, lakini unapofika miaka 70 huna nguvu za kukimbia hivyo. Miaka 70 huna uwezo wa kuhandle stress hizo zote za mjini. Sasa kama huna nguvu za kuhandle stress na mbio zote, ina maana hata ile nguvu za yani hata zile nini, hata ule mzunguko wa kifedha hautakuwa kama vile, kwa sababu mbio zimepungua, Na mzunguko wa kifedha lazima utapungua. Mzunguko wa kipesa unakuwaga mzuri kwa matajiri au wale watu walioinvest sana. Sasa na sisi tunaenda kuangalia jinsi gani ambapo kesho yetu iwe yenye raha, ambao tunakuja kwenye kipengele cha nne. Kipengele cha nne kinasema wekeza au miliki mali inayoweza kukodishika au inayoweza kubadilika kuwa fedha. Mfano, nyumba, mashamba au shamba, kiwanja au viwanja. Na kuna wengine zaidi wanakwenda mbali mpaka wanaikaga akiba ya uzeeni. Ukiweza kuanza kuweka ukiwa bado una miaka 30, hata 10,000, 5,000 mpaka uje ufika huko, ambao ni saving ya uzeeni. Kwa nchi zilizoendelea kuna mwingine anajiwekea saving mpaka ya kujizika. Anajua kabisa, yani funeral yangu itanikosi kiasi fulani, kila kitu mpaka kila yani mazishi yangu yaishe, kuna hela ile pale. Na kuna wengine wanakuwa na insurance kwa nchi za wenzetu. Lakini kwenye zetu sisi, hebu tujikite katika vitu gani tunaweza tukafanya. Ndio kama hivyo tumetoa mfano nyumba, mashamba, viwanja, kiwanja, akiba ya uzeeni. Hichi ndio kipengele chetu cha nne, wekeza au miliki. Usisahau wekeza au miliki. Taratibu taratibu, hii haina pressure, kwa sababu unapowekeza kidogo kidogo, kuna watu unaweza kukaa, kuna mashamba bwana yako mbali Mkuranga 500,000, sijui kuna mashamba wapi milioni 1 mbali. Kwa muda huu hautaona sana ule, lakini unapozeeka itakufaa. Hakunaga shamba ambalo limeuzwa 500,000 baada ya miaka 10 itauzwa kwa 500,000 ile ile. Hakunaga hicho kitu. Kwa hiyo hata kama hutotaka kwako Mkuranga, utauza kwenye uzee wako. Nyumba leo hata kama ununua sehemu yoyote, iwe sehemu yoyote, iwe Uswahilini, iwe Uzunguni, hakuna nyumba itakabakia katika thamani ile ile. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa kwa uzeeni utaamua, mimi nitapangisha, nitafanya nini, nitauza chochote kile, labda nita turn something to be something. Na akiba yako itakusaidia. Tunakuja katika kipengele chetu cha tano. Kwanza kwenye kipengele kile kile cha nne ambacho nimesema hivi, wekeza au miliki. Tusisahau tunapoanza kuwekeza hivyo vitu, faida yetu ni nini? Faida yetu ni kwamba tunapokuwa kwenye uzee tusianze kuangalia au kulaumu. Watoto wangu nimewasomesha, mbona hawanisaidii? Watoto wangu nimewasaidia, mbona hawanisaidii? Umeona? Ndugu zangu mimi niliwekeza juu yao, lakini wao mbona sasa hivi siwaoni? Marafiki nilikuwa na all the time I used to care about them but siwaoni. Why? Kwa sababu kwenye maisha hata hao uliowasaidia kuna muda na wao wanakutana na maisha yao mengine, hatuwezi kujua wanakutana na nini. Alafu mambo ya kutoa sometimes ni moyo wa mtu. Kwa hiyo hii yote inatutoa katika kutoa lawama, kuepusha lawama. Hata watoto wenyewe wanapojua kwamba naenda kumtembelea mzazi hawawazi tena, da, nikifika kule mambo hajakaa vizuri. Haya, tunakuja katika kipengele chetu cha tano, ni kwamba ni hivi, tafuta kitu unachokipenda kabla haujastaafu. Na kwa nini nasema hivyo kabla hujastaafu? Katika utakuta kuna watu wengi, yani huku mwanzo yuko anaendelea na maisha, anaendelea na maisha, muda wa kustaafu, ile hela aliyopata kustaafu anataka hiyo hiyo ajenge, hiyo hiyo afanyie biashara, hiyo hiyo sijui awaze vitu gani afanyie akiba. Haiwezekani. Ni wachache sana ambazo kazi zao wakilipwa zile pensheni zao au wakilipa lump sum ambayo ile siku ya yani lump sum ya kustaafu, ni wachache sana anaweza akatumia ile hela na akajengea mpaka ikaisha, lakini majority huwezi. Kwa sasa hii kama huwezi, ndio kwa sema hivi kwamba from the beginning huku bado kabla hatujastaafu, fanya miaka, fanya calculation in 10 years to come na staafu, nini nifanye? Kama ulikuwa unakaa kwenye nyumba ya serikali, it's a time to you to build your own house. Kama ulikuwa unakaa nyumba ya kupanga, Ni muda wa kujenga nyumba yako. Yaani nyumba ni nyumba jamani, hata kama umejenga matope ni kwako. As long yani ile land is yours, na ile nyumba umeweka hata kama ikiwa full suit huko kote ni mabati, lakini ni kwako. Pata picha umestaafu alafu umekaa nyumba ya kupanga, alafu wanakudai kodi, kodi una, kodi mashaka. Inakuwa jambo. Si ndio unakufa hii tunachosema watu wanakufa kwa msongo wa mawazo. Kwa hiyo hii yote ndio pale tunafanya nini? Tunajiandaa kwamba in 10 years to come nitakuwa na nyumba yangu, nitakuwa na shamba, nitakuwa na kiwanja, chochote kitakachokuwa. Na kuna kwa muda huu ambao bado hujastaafu, hata kama una uwezo hivyo, lakini unasikia sijui kuna huko sijui Mkuranga kuna viwanja au kuna mashamba yanauzwa. Hii is example, I'm not sure yani kwamba inakuwaga kiasi gani. Oh, kuna kiwanja 700,000, kuna kiwanja 500,000, mpaka hiyo miaka 10 na staafu, miaka 20 na staafu, value imepanda. Hata kama hutotaka kukaa kule, unaweza ukauza na ukapata hela ukafanya kitu kingine. Au wewe ambao una nyumba mjini na mjini kuna msongamano na wewe ushazeeka unataka kupumzika kwako vizuri na fresh air, basi kule Mkuranga au sijui utaenda huko Chalinze, kule utajenga nyumba yako, utaweka na mifugo, utarelax vizuri sana. Na huku mjini ambako una nyumba yako unapangisha, ile itakusaidia kwenye mambo mengine, ambapo utakuta ile ile inatoka kwenye renti itakusaidia wewe kuwa na bima ya afya, au kama una kiakiba chako, yani utakuta kwenye kula, bima ya afya, kila kitu wewe unaenda vizuri. Sasa kabla sijamalizia hichi kipindi, naomba tena jamani, bado tuna nguvu, bado tuna ushawishi, bado mzunguko wetu wa kifedha tunaweza kuuzungusha. Tujiandae taratibu taratibu, kwa sababu kwenye uzee sisi hatutafuti utajiri. Kwenye uzee sisi tunatafuta jinsi ya kufa salama, tusife kwa mawazo, tusife kwa msongo, tusife kwenye kunung'unika, tufe kwa amani. Atakayeweza kukusaidia weza ni mtoto, ni ndugu, ni yani kwamba iwe bonus tu, lakini sio kwamba tunalala tunawaza itakuwaje yule, itakuwaje. Hapana, muda tunao, nguvu tunazo, ushawishi tunao, na mzunguko wa pesa tunao. Tujiandae. Leo tuko juani, kesho tutakuwa kwenye mvua. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mvua tutahitaji mwamvuli. Sasa mwamvuli tunaupataje? Tunauandaa sasa hivi mwamvuli wetu. Mvua inaponyesha, sisi tayari tuna mwamvuli. Tusikubali kufa kwa msongo wa mawazo ya kipato. Na wanaokufa kwenye msongo wa mawazo ya kipato, anakuta sometime anaumia kwamba I used to have money and I used to have a friend surrounding me, they are no longer there. Nilikuwa na ndugu, I used to help them, they are no longer there. Nilikuwa nakula hela na so nakula bata, nakula hivi. Those things zitakufanya wewe uwaze na kuumia, lakini now you have a time, now you can prepare better life ya uzeeni. Tukatae msongo wa mawazo. Sasa kama watu yani kama kuna watu na wajua walipitia hapo mpaka yani msongo wa mawazo ukawapelekea kufa, usikubali hiyo hali ikutokee. Kwa sababu katika maisha tunajifunza through mistake. Mistake ambayo nimeifanya, mistake ambayo yule amefanya, mimi ni muda wangu wa kujifunza. Alafu sasa hivi tusijicompare na wazee wetu. Sasa hivi we have a technology. Yaani utakuta benki iko mkononi, hela iko mkononi, unaona kila kitu titititi kimefika. Kwa hiyo ni muda wa kujiandaa without having like hizi semina zimejaa kila kona, jinsi ya kujiandaa na uzeeni, mabanki yana facility nyingi ya kuwezesha wewe na uzee wako. Kazini nako kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo utakuta yani most of the time tutakuwa sisi wenyewe kujiblame, sio mazingira, sio what. Is ourselves, we are going to blame ourselves. Jamani, mimi naomba niishie hapa, nasema asanteni kwa kunisikiliza. I hope tumeelewana. I hope tutajiandaa tu vizuri. Mimi ninasema asante, karibuni tena next time kwenye kipindi kingine tena kijacho. Bye, ciao.